Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ndo kwanza kumekucha. Ndo kwanza kumekucha. Mange Kimambi bwana, siku ya leo ameweza bwana kuendelea na lile bifu kwa sababu jana usiku pelekana yeye pamoja na Elizabeth Michael, lakini naona wakawa wamelala. Sasa Mange Kimambi nadhani Marekani itakuwa ni usiku. So ameamuka kidogo na kutupatia tena hii kitu ya kuhusiana na Elizabeth Michael. Sasa hapa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekileta ni chats ambazo inavyoonekana ni kwamba Mange Kimambi kwa maelezo yake ni kwamba huyu alikuwa ni Elizabeth Michael mwenyewe ambaye alimfata kama mbea, yani ambaye amepeleka umbea wa Elizabeth Michael kwa Mange Kimambi. Unaona bwana, sasa akawa amemfuata WhatsApp Mange Kimambi na kuwa ameanza kumchatisha, ambapo anamwambia njoo, anasema kwamba mambo vipi, nina habari kuhusu Lulu kufunga duka. Anasema kwamba njoo tuongee, nikupe habari na evidence, nilikuwa hapo siku duka linafungwa. Mange Kimambi akaja akasema ehe, twende kazi, ilikuwaje? Anasema ameshindwa kulipa kodi, niambie malipo, nikupe umbea wote. Mange Kimambi akaja akasema sasa inategemeana na story na evidence pia. Story haipostiwi mpaka tukubaliane bei. Elizabeth Michael akasema okay, ambapo sasa sio anajifanya sio yeye. Anasema sasa hivi, sasa ni hivi, mimi ni jirani yake pale dukani, huyu bibie anatakiwa kulipa kodi ya mwaka na kwa mwezi pale huwa analipa kodi milioni 1. Sasa akawa hana pesa ya kulipa tena mwaka mmoja, kwamba akawa hana pesa ya kulipa tena mwaka mmoja. Anasema kwamba Alain alipie nusu, mwenye fremu akagoma, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba labda ikabidi alipie nusu, lakini mwenye fremu akagoma. Akamwambia kama umeshindwa kulipia kodi ya mwaka aache fremu. Ndo hiyo siku sasa akaja na mashoga zake hapo dukani na wenzie wakawa wanamwambia si umwombe mumeo akuongezee hiyo hela. Akawa anamwambia maisha ninayoishi mimi na yule baba nayajua mimi na Mungu wangu tu, hawezi kutoa hiyo pesa. Basi wakambembeleza muhindi mwenye hiyo fremu akakataa kodi ya miezi 6, akawa hana namna zaidi ya kutoa vitu vyake. Zaidi ya kutoa vitu vyake na kurudisha fremu ya watu. So hapa akawa amempostia pia na video ambayo sasa Elizabeth Michael anaonekana yuko anasafisha lile duka, anatoa vitu. Anasema hapo ndo alipokuwa kwamba hapo ndipo alipokuwa anaondoa anahamisha vitu vyake aviweke kwenye gari kurudisha nyumbani. Duka limemshinda kiufupi. Mange Kimambi akaja akasema wi noma kweli kweli. Kuna video inayomuonesha na yeye Elizabeth Michael akihamisha vitu. Akasema ndio ipo. Mange Kimambi akamwambia tuma faster, tuma faster ni tuma dia. Upo. Anasema kwamba tuma tumalizie biashara. Anasema kwamba my dear, nimeambiwa Elizabeth Michael anafungua duka kubwa zaidi Sinza madukani. Kuna ukweli hapo? Elizabeth Michael akaja akasema kwamba nilikuwa nimelala pole, ndio maana niliacha kuchati na wewe. Ngoja nifike ofisini nimchunguze dalali wake aliyemtumiaga, yupo hapo hapo Sinza. Mange Kimambi akasema video sasa mbona hujanitumia? Elizabeth Michael akamwambia nakutumia faster. Nakutumia faster. Unaona bwana, sasa hapa akaendelea Elizabeth Michael kwa kumwambia kwamba niko hapa nafuatilia kuhusu hiyo frame mpya, nitakupa majibu. Hizo video zimeshakufikia au bado? Nimeshapata pia habari ya hiyo frame mpya. Mange Kimambi akasema ehe, frame mpya inakuwaje my dear? Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba kuna mtu kanitumia kuwa hii ndo duka lake jipya lipo Sinza madukani. Akaja akasema, Elizabeth Michael akasema kwamba ni kweli hata mimi nimepata stori ya hilo duka na habari iliyopo hajalifungua mumewe wala yeye. Hajalifungua mumewe wala yeye. Mambo vipi my dear? Maana hapa inavyoonekana ni kwamba siku nyingine tena walilala na vitu kama hivyo. Elizabeth Michael tena akamwanza Mange Kimambi kwa kumwambia mambo vipi my dear, ninaumbea kuhusu Lulu.
Anasema kwamba umeupata kuhusu safari yake. Sema Damange, mimi nakupa umbea lakini hunipi pesa bwana, ndo napochoka. Akaweka emoji ya kucheka. Mange Kimambi akasema kwamba we tena umbea wako ule ningechukua siku zile ningedharirika mno. Uliniambia Lulu kasema anahama sababu hana hela ya kulipa kodi, na wakati kahamia kwenye duka lake kubwa. Anasema yani wewe umbea wako inabidi ni ufanyie kazi, maana last ulinijaza uongo. Unaona bwana. So hizo ni chats ambazo Mange Kimambi alikuwa na chat na Lulu pasipo yeye kujua. Sasa Mange Kimambi akaja akasema this is part 1. Kwa maana yake kuna mambo mengi yanakuja zaidi. Anasema da, imebidi tu nicheke. Sasa ni hivi, leo ndo nimejua Lulu ni psycho. Imagine anajitangaza kabisa kuwa alinijia na story kama hii about herself kuhusu duka lake. Mnajua dhumuni lake lilikuwa ni nini haswa? Unaona, mnajua dhumuni lake lilikuwa ni nini haswa? So Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba alimjua. Anasema kwamba mnajua dhumuni lake lilikuwa ni nini haswa? Yeah. Anasema imenibidi tu nicheke, yani imenibidi nicheke kabisa. Anajitangaza kuwa alinijia na story kama hii kuhusiana na duka lake mwenyewe. Mnajua dhumuni lake lilikuwa ni nini haswa? Dhumuni lake lilikuwa anishushue. Alidhani mimi huwa nakurupuka na habari without research. So alidhani ningeenda kuandika alichonitumia then aje kunishushua kwa kuonesha kuwa kahamisha duka ila hajafilisika. Anasema tatizo mimi ni kijukuu cha mtume. So sinunuagi story kwamba sikununua hii story kabisa. Yaani niliona kabisa story imekaa kimchongo. So nilichokifanya nilituma vijana wangu faster wakaconfirm kuwa kweli duka lake limefungwa. So nilichokifanya niliweka posti kwa app. Anasema kwamba ila mistari mitatu tu niliandika kuwa Lulu kafunga duka lake, ila hatujui sababu ya kufunga, kama kahama au kafilisika. The end. Anasema kwamba sikutuma video hata moja kati ya hizo ambazo alinitumia. Waulizeni watu wa app, sipostigi hizi video hata moja. Sikupostigi hizi video hata moja. Yaani kuna kitu kilikuwa kinaniambia hii mbona ni kama ni fake hivi. Unajua mimi ni kijukuu cha mtume. Noma kweli kweli. Tutaendelea na part 2 jamani.